Watu hao wawili ambao miili yao imeopolewa wamejulikana kwa majina Marco Ngelela, miaka 26, mkazi wa Sengerema mkoani Mwanza, na Macha Shabani, miaka 43, mkazi wa Misungwi mkoani Mwanza, ambao wanakamilisha idadi ya watu sita waliokuwa wamenasa kwenye duara namba 106 la mgodi huo. Na hapa baadhi ya waokoaji wanaeleza hali ilivyokuwa
Tulivyosikia kwamba wenzetu wamenasa chini ya ardhi tukiwa Nyarugusu, tulikuja kuongeza nguvu kwa sababu sisi tunafanya kazi moja, wale walioko Nyarugusu na walioko hapa tunafanya kazi moja, uchimbaji. Sasa tulivyosikia wenzetu wamenasa chini ya ardhi, haraka sana tulifika kuja kuongeza nguvu kwa wao wenzetu walioko hapa kwa ajili ya kufanya uokozi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumejitahidi sana, tumeokoa idadi ya watu waliotoka na tunaendelea na zoezi la uokozi. Duara zilizobaki mbili ambazo bado zimeshikilia ndugu zetu, duara moja bado ina watu 10 na duara nyingine bado ina watu 8, lakini duara nyingine ambayo tumemaliza, tumewatoa. Kwa hiyo nguvu tunaelekeza kwenye hizi duara mbili zilizosalia.
hadi kufikia mafanikio hayo. Fikiri Mziba ni mkaguzi mkuu wa mgodi wa Nyandolwa, anaeleza mafanikio yaliyofikiwa baada ya kuunganisha nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali.
Shukuru Mungu sana, lakini pia tumepata ushirikiano mkubwa kwa kutoka viongozi mbalimbali wakiongozwa na naibu waziri wa madini. Katika ufukuaji na uokoaji tumefanikisha duara moja ambalo ni namba 106 kufanikisha kutoa watu wote waliokuwemo, na sasa nguvu nyingine tunahamishia duara zilizobaki ambayo ni namba 20 na namba 103. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Baadhi ya wananchi wenye ndugu waliookolewa na ambao ndugu zao bado wako chini ya ardhi wameonyesha faraja yao kufuatia jitihada zinazoendelea kufanywa, na hii ndiyo kauli yao.
Ni kweli kwamba zoezi ni gumu kutokana na hali ya eneo lenyewe lilivyo, na tumeona utata wa kuokoa watu hawa walioko chini ya ardhi. Tunaambiwa ni kiasi cha mita 200 chini ya ardhi. Sasa kuwatoa watu katika hali hiyo ambao wamekandamizwa na mawe au labda ni vifusi ni kazi ngumu. Kwa hiyo tuna matamanio tu kwamba tufanikiwe kuwapata ndugu zetu. Kwa mfano katika shimo la watu 11 ndiko kuna jamaa zetu wawili. Kwa hivyo tulifikiri kwamba kama watapatikana wakiwa hai ingekuwa ni vizuri zaidi, tunaomba Mungu. Lakini kama itatokea bahati mbaya hawako hai, basi angalau tuwapate tuweze kuwasetiri kwa utaratibu wa kibinadamu.
Ikiwa ni siku ya saba tangu mgodi huu wa kikundi cha Wachapakazi Gold Mine kuzama na kufikia watu 25 chini ya ardhi. Leo waokoaji wamefanikiwa kuokoa miili mingine miwili iliyokuwa imenasa katika duara namba 106. Nikiripoti kutoka katika mgodi huu, mimi ni Frank Mshana, ITV.